Kweli mnyama Simba akitoa taarifa na Young Africans pia akiendelea kutoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Young Africans dhidi ya bodi ya ligi. Tuko na mwamba GB 64, nataka tuzungumze naye mawili matatu tujue nini kinaendelea kwa upande wao. GB, kwema ndugu yangu?
Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Bwana, bila shaka umeshuhudia Young Africans wamewajibu TFF, wanadai ya kwamba mpaka sasa hawajawahi kulipwa fedha za ubingwa takriban miaka mitatu. GB 64, kwa hili wewe umelipokeaje kwanza?
Unajua mimi Yanga na TFF naifananisha kama vile watu waliokuwa wanaishi kwenye uchumba. Umeelewa eh? Walikuwa wachumba, umeelewa, watu waliokuwa wanaishi kwenye uchumba, sasa walikuwa wanafichana siri. Baada sasa ya uchumba kuvunjika, ndio siri zote sasa zinamwagika hadharani, kila mtu anasema la kwake. Huyu atakwambia mwanamke alikuwa anakojua kitandani, huyu atakwambia bwana mume wangu mimi alikuwa mlevi, huyu atakwambia bwana nilikuwa siachiwi hela kula, huyu, kila mtu atazungumza la kwake. Lakini wakati wanaishi kwenye nyumba yao walivyokuwa pamoja, mahaba shata shata, mapenzi rabi rabi, wala ulikuwa haya maneno uyafanye nini uyasikii. Yaani ndio sawa sawa na Yanga na TFF. Kwa hiyo hawana tofauti na watu waliokuwa wanaishi kinyumba. Si umeelewa? Nyumba zinapisha siri nyingi. Si umeelewa? Zikishavunjika sasa nyumba, ndio pale sasa unaona matatizo yote sasa yanawekwa hadharani, hadi majirani sasa tunaanza kujua sawa matatizo ya ile nyumba yalikuwa ni yapi. Si umeelewa? Kwa hiyo hao walikuwa na ndoa yao, na ndoa yao imeanza muda mrefu. Misimu mitatu nyuma walikuwa na ndoa yao hao. Tena ndoa yao ilikuwa takatifu mpaka ilifikia kipindi TFF wanamkubalia GSM anaenda kutaka kuidhamini ligi ya Tanzania. Si umeelewa? Tena TFF alitoa barua za vitisho, barua kali. Alitoa taarifa kwa umma, yoyote atakayeingilia mkataba huu, yani ndoa hii, basi lazima tutamchukulia hatua za kisheria. Umeona ndoa yao ilivyokuwa kali, walikuwa na ndoa nzuri sana. Si umeelewa? Au nimetumia tafsiri kubwa sana?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Umeelewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Sasa walikuwa na urafiki mzito. Walikuwa na mapenzi yenye mahaba mazito.
Lakini hichi kinachoendelea kwa sasa
Umeelewa? Sasa ndoa hii imeelekea kuvunjika, ndio siri zote zinafanya zinatoka hadharani. TFF huyu huyu ambaye sasa hivi Yanga anamlaumu na wanadaiana sasa hivi. Wanatiana aibu. Umeelewa? Ndiye aliyemruhusu mfadhili wa Yanga kwenda kuidhamini nini? Ligi ya Tanzania kama mdhamini mwenza, bilioni 2 na milioni 100. Babla akaja akagoma, si huyu huyu? Au ilikuwa TFF nyingine? Wamebadilika. Mario Ndimbo kabadilika. Karia kabadilika. Kadau kabadilika. TFF hii ndio imeiruhusu Yanga na mfadhili wao kudhamini vilabu 9. TFF hii. Si umeelewa? Sasa kulikuwa na nini behind the scene mpaka sasa hivi wanaanza kuweka mambo yao hadharani? Umeelewa?
Lakini
Kwa hiyo ndio maana mimi naifananisha, yani Yanga na TFF ninaifananisha na wanandoa wawili. Walikuwa wanafichana siri wakati wanaishi wakiwa kwenye mahaba mazito. Umeelewa? Ndoa imevunjika sasa, siri za ndani zinaanza kuvuja, watu majirani ndio tunaanza kusikia.
mawingu alikuwa
Umeelewa? Utasikia wewe mwanamke wangu mimi alikuwa anakojoa kitandani. Mbona kipindi kile ulikuwa usemi kama mke alikuwa anakojoa kitandani? Mke wangu alikuwa mwizi anacheza kamari, mbona ulikuwa usemi? Lakini kwa sababu ndoa ilifichwa na mahaba mazito, mwanaume alikaa kimya. Mwanamke naye alikaa kimya. Mwanamke anamficha siri mwanaume na mwanaume anamficha siri nani? Mwanamke. Kwa sababu gani? Wako kwenye ndoa yenye mahaba mazito, watu bado wanaendelea kupendana na wanaendelea kuishi. Ndio TFF na Yanga. Yaani mmoja kati yao ni mwanaume, mmoja kati yao ni mwanamke. Walikuwa na ndoa nzito. Umeelewa? Na ndio maana siri zote zilikuwa zimefanya nini? Zimefunikwa. GSM anadhamini vilabu 9, TFF wamekaa kimya, wanaficha siri. GSM anakwenda anaidhamini ligi ya Tanzania, yani ligi. Una timu unaimiliki, alafu unaenda kuidhamini ligi. TFF walikaa kimya. Mpaka Babla ndo anakuja kufichua huu uovu. Ndio GSM anachomolewa, anachomoka baada ya aibu. Mwanamama kaja juu. Na ndio hapa hapa zilianza nini skendo mpaka ule mwanamama anaamua anauachia usio wa Simba anaenda kufanya kazi kafu. Ni TFF hii.
TFF hii ndio ilikuwa ina marefa wanne ambao alikuwa permanent kuchezesha mechi za Yanga. Mmoja wapo Kayoko. Si mechi ya kwanza ile Simba na Yanga, Simba kafungwa ile mechi. Si TFF hii na bodi ya ligi ndio hii. Penalti tatu, Simba ananyimwa goli moja. Na Kayoko penalti mpaka Kibu anaangushwa mara tatu. Penalti ya kwanza anaangushwa na Aucho. Penalti ya pili Baka pamoja na nani? Na Shadrack Kiboka. Penalti ya tatu. Lakini Simba sisi hatukulalamika bodi ya ligi, wala hatukulalamika TFF, wala refari hatujasikia kama kafungiwa, kimya. Kapotezwa. Magoli ya mkono yamefungwa TFF hii. Penalti zimetolewa nje hadi 28, 20 TFF hii. Penalti ya Geita na Yanga ile Bernard Morrison. Mbona TFF ndo hii? Lakini kwa sababu walikuwa wana mahaba mazito, walikuwa wanafichana siri. Umeelewa? Hivi unakaje miaka mitatu? Unachukua ubingwa wa FA miaka mitatu, upewi hela hapo unakaa kimya. Sheria inatakiwa msimu umekwisha, kila mtu afe na chake. Mbona Simba kachukua misimu minne mfululizo hatukusikia kwamba TFF wanawadai? Lakini Yanga walikaa kimya. Kwa nini walikaa kimya? Wana mambo yao wenyewe. Tungejuaje leo kama Yanga anadaiwa na TFF? Maanake Yanga amemwaga mboga, TFF kamwaga ugali. Umeelewa? Yanga anadai haendi kucheza fainali, anadai nini? Hela za msimu uliokwisha. TFF leo anakuja anakuambia nini? Hawa hela zao. Mhasibu wao alikuja akaidhinisha hizi hela ziingie moja kwa moja kwenye akaunti ya TFF kwa sababu tunawadai. Wanadaiwa nini? Hela za uhamisho, ada za wachezaji wa kigeni. Tungeajuaje haya yote? Ina maana wachezaji wanacheza ligi taratibu zao hazijakamilika. Lakini vilabu vingine walizuiliwa nani hapa Tabora, unakumbuka? Wakacheza wachezaji 6 hapa. Do you remember hivi? Kitayosa ndio Tabora hiyo. Hawakuzuiliwa na Azam. Wakafungwa goli ngapi pale? Dakika 16 goli 4, Faisali anapata hat-trick. Kisa vibali havijakamilika. Lakini kumbe kuna hivi vilabu vingine vikubwa wachezaji wanacheza vilabu vibali hakuna. Umeelewa? Pesa hazijalipwa, pesa zimekuwa madeni. Yaani mtu anacheza bado klabu haijalipa nini? Hela za vibali za hao wachezaji. Sasa siri zote hizi zinafanya nini inavuja? Ina maana pointi zote alizopata Yanga ni illegal. Sio za halali. Si umeelewa? Lakini siri zote ina maana wewe umemwaga mboga, mwenzio anamwaga nini? Ugali. Hatungejuaje kama TFF anaidai Yanga mamilioni ya pesa? Milioni 200 na sio mimi, Mario Ndimbo na barua aloiandika taarifa kwa umma, sisi hatudaiwi na Yanga, ila Yanga ndio wanafanya nini? Wanadaiwa na TFF. Na tumewaambia waje leo saa 4, wameenda. Mbona hawajasema mrejesho wa kile kikao? Kesho. Sasa tutaona kama utaona mrejesho. Vitaumana humo ndani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vya msingi, na ndio maana tunamwambia yule kijana asipende kuongea ongea sana. Na walikosea wenyewe wa TFF na bodi ya ligi. Yule alitakiwa walivyomfungia ile miaka 5 wasingemwachia, wangemfungia kabisa. Na kwa nini wasemaji wa Yanga ndio wanafungiwa tu? Kwa sababu hawana kauli nzuri, wanaitegemea brand ya Yanga, wanaichafua brand ya Yanga. Wanaitegemea brand ya Yanga kwamba ina uwezo wa kuwatetea, na ndio maana wanakuwa viburi. Umeona maneno anaongea huyu mtoto Ally Kamwe, ndo huyu tunamjua sisi Ally Kamwe, mzee wa mambo 10 ya mpira ndo huyu. Sasa hivi ana analolijua ndo sijui yale mambo ya Manara aliyoongea kwamba Yanga akili wenye akili wawili tu. Na yeye kaingia humo humo, naye kaingia kwenye mkumbo. Haya, swala la Simba leo kaliongelea. Swala la Simba linamhusu nini? Simba ametoa taarifa kwa umma, kwa mashabiki wake na wanachama wake. Tusiadaike, mechi iko pale pale tarehe 15. Na hii mimi nilishaliongea jana. Mechi iko pale pale. Umeelewa? Mechi iko pale pale tarehe 15. Ikisogezwa mbele tena si hatuchezi na hatutaki viongozi wapeleke timu, wawape wa ubingwa. Ili mradi tushaenda klabu bingwa imetokelea kule. Lakini swala la kupelekwa pelekwa kama vikaragosi hatutaki. Tumechoka. Yaani mtu mmoja, timu ziko 16, kwa nini timu moja ipelekeshe timu zingine? Yaani wewe una familia ya watoto 16. Yaani mtoto mmoja anagoma kula, basi na wengine wasile. Wewe umeona wapi hiyo? Mwacha afe na njaa.
Na maana mambo yote GB yalikuwa yakiendelea, nyie mlikuwa mnayafahamu, mmeyanyamazia.
Eh bana, hakuna tusichokifahamu humo ndani. Umeelewa?
Swala la udhamini vilabu 9, mimi ndo wa kwanza kuingia wakati Yanga na vilabu 5. Watu waliniona mimi mpumbavu, niliwaambia effect yake hii itakuwa ni kubwa na huyu ataendelea kwa sababu huyu tayari mwonja sumu siku zote aache, anajua pembeni na maziwa. Umeelewa? Vilabu mimi nimeongea wakati tayari anafika vilabu 5 tu. Nikamwambia jamani, hakuna ligi hiyo duniani. Duniani kote. Fly Emirates leo akienda Italy ana Inter Milan. Akienda Ufaransa ana PSG. Umeelewa? Akienda Uingereza ana nani? Ana Arsenal. Akienda wapi? Spain ana Real Madrid. Kwa nini asingechukua vilabu vyote Liverpool, si nani nani, Manchester wote akawakusanya? Si ana hela? Etihad, Man City. Mdhamini mmoja klabu kimoja. Duniani jamani hii hakuna. Hebu tustuke watu wa mpira, huyu anaenda kuua mpira, ligi inaharibika hii. Nilipigwa simu za vitisho, sijawahi kuziona.
Ndio.
Umeelewa? Nikaonekana mimi mjinga, lakini mwisho wa siku sasa hivi wote tunaimba wimbo huu
Kwa hiki GB 64 ambacho kinaendelea.
wa Bongo hapa. Cannavaro, kuna Gattuso, kuna Emmanuel Petit, kuna Zidane juu namba 10. Kuna Batistuta Emmanuel juu pale namba 9. Hiyo Juve hiyo ya moto imeshushwa daraja. Au umesahau wewe? So alipanga matokeo Inter Milan na Juve. Sasa kama Juve timu namba 1 ya Serie A Italy, watu wakaangalia hakuna swala la uchumi, hakuna swala la ubora wa ligi, huyu lazima ashuke daraja. Hakushushwa daraja Juve. Inter Milan hakunyang'anywa pointi 18 misimu miwili mfululizo. Sasa kati ya Inter Milan na Juventus na Yanga nani mkubwa? Anafahamikana nani kwenye mpira huu? Simba kunyang'anywa pointi 9 tukapoteza ubingwa akauchukua yeye Yanga huyu. Na ni pointi za Coast tulivyomchezesha yule mtoto aliyotoka Coast nani? Abdu Banda. Yanga nani? Simba ndo mkubwa nchi. Nani alinyang'anywa pointi 6? Simba kunyang'anywa pointi 3 za Kagera, Yanga akapewa ubingwa kwa goli 1. Mbona tunajisaulisha? Wewe umesikia Simba anapiga kelele? Zamalek juzi, msimu huu Zamalek akumnyang'anya pointi National League. National Kagoma kama alivyogoma Yanga, sileti timu kama Siara, mechi marefa ameenda, Zamalek kaenda, hakupewa pointi 3 Zamalek. Yanga nani? Yanga nani? Kwa TFF wanatakiwa wasimamie msimamo wao tarehe 15 mechi. Waje, wasije, wewe twende pale Benjamin Mkapa na marefari.
Wewe unaenda?
Kwa nini siende?
Na GB ikitokea tarehe 15 Simba ameingiza timu na mwenyeji wa mchezo hajaingiza timu na hamna chochote ambacho kitatokea TFF kuwapa alama na wakinyamaza kimya, itachukua hatua gani? Maana kuna tetesi zimesambaa mtandaoni.
Hapo ndio wataujua ukubwa wa Simba ulivyo.
Maana kuna tetesi wanasema tayari mguu mmoja upo kasi.
Umeelewa? Hapa wataujua ukubwa wa Simba ulivyo. Simba haijawahi kupeleka kesi kasi ikafeli. Si umeelewa?
Ndio.
Simba hajawahi kupeleka kesi kasi au FIFA akafeli. Kwa sababu sasa hivi hivi ninavyokuambia, viongozi wa FIFA, viongozi wa CAF wote macho yao yako kwenye tarehe 15. Nini kitatokea Tanzania? Mpira wa Tanzania tunaweza kunyang'anywa hata AFCON. Mimi nakwambia, umeona AFCON hiyo, tunaandaa hata Ichani. Tunaweza tukaja tukanyang'anywe. Unapewaje kitu ukiandae kitu kikubwa barani Afrika, alafu nyuma kuna madudu kwenye ligi yako? Chama chako cha mpira hakina uweredi katika utendaji. Hivi unaletaje vilabu vikubwa hapa Ivory Coast, sijui Ghana, sijui nani, waje hapa eti waje kusimamia AFCON hapa, waje kucheza AFCON hapa. Tunanyang'anywa ile. Si 2027 tunaandaa, tunanyang'anywa. Viongozi wote wa CAF na FIFA macho yako huku tarehe 15, kwa sababu unajua alichoiponza Yanga TFF. Yanga kitendo cha kwenda kasi na kesi ile ikasikilizwa ikarudishwa. Ina maana tayari wale washazibwa masikio, kumbe kuna tatizo wapi Tanzania. Kwa sasa hivi wanaangalia. Na ndio maana wakaletewa barua TFF. Pangeni tarehe ya dabi tuone asicheze. Kwa hiyo TFF tena hawana mandate ya kuahirisha tena mechi. Si umeelewa? Hey, kwa hiyo hii mechi itakuja kuleta mambo makubwa sana kama itachezwa tarehe 15. Simba tukitoka tarehe 15 hatutapeleka tena timu. Yaani hiyo na viongozi tunawaambia ni afadhali tukaukosa hata huo ubingwa, wapewe hizo pointi wanazozitaka kwa sababu wanamuogopa Mpanzu. Sasa utafanyaje? Hata upange tarehe gani, Mpanzu bado yupo. Na kaongezeka na Budo, kuna Mukwala, wote sasa hivi wako moto. Umeelewa? Hey.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.